Jamani, Lingo ya sana. E bwana, naitwa Lingo Macintosh. Ukipenda unaweza ukaniita mdogo wake na 50 Cent au vipi? Unaambiwa hata mchele huo unachenga vipi hauwezi ukamzidi Mayele. Hata taa inawashwa sema haijawahi kujikuna. Unaangalia Sadi TV online, au sio bwana? Jamani, Sadi Online TV la sana. Wenyewe mwe.
Na karibu mpenzi mtazamaji wa SADI TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka. Tulikuwa kwenye uwanja wa ASKU kwenye sherehe, tulikuwa tukipiga moja mbili tatu mpira, na baada ya mechi kuisha, kama ulivyoona, tumetoka kwenye matuta na tukaona mshindi ni nani, na leo tunakwenda kuongea na mwenyekiti wa ASKU ambaye aliandaa sherehe hii mpaka leo kufika tamati. Ungana nami mwanzo mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa SADI TV. Shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku?
Safi.
Na tunaweza kusema sherehe ya leo ilikuwa ni sherehe ya kutimiza miaka kadhaa, ilikuwa sherehe ya nini zaidi?
Sherehe ya leo haikuwa ya kutimiza miaka kadhaa, bali ilikuwa sherehe ya kukaribisha mgeni wetu, mfadhili mkubwa kati ya wafadhili wengine ambaye ametoka nchi ya tatu kuja kututembelea. Alafu katika hali ya kumkaribisha ndo tumeandaa burudani hii ili kusherekea pamoja naye.
Asante sana. Hivi toka siku ianze mpaka sasa ina miaka mingapi babu?
Timu hii mpaka sasa toka ianze ina miaka 10.
Miaka 10. Hivi miaka 10 yote hii hapo ni faida gani ambayo ishafanya ASKU kwako wewe kama mwenyekiti?
Faida ambayo nimeshafanya kwenye ASKU ni kupandisha kwanza vijana viwango, hicho ni kwanza, na pili tumeshachukua kombe kwa ajili ya kijiji kizima cha O3, na tatu ni kukuza vipaji zaidi kwa sababu tumeshauza wachezaji, wapo wengine ambao wamefaidika vitu vingi tu. Hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeifanya.
Asante sana. Tutarajie nini baada ya ufunguzi wa ligi hapa kwetu nyumbani? Tutarajie ASKU itakuja na kipi zaidi mheshimiwa?
Kitu ambacho mtatarajia ni kwamba ASKU itafanya mambo mazuri kwa sababu ina wafadhili wazuri kama huyu mmoja ambao mmekuja kushuhudia leo ni mfadhili mzuri tu, na ameahidi kwamba atafanya vizuri kwa ajili ya ASKU ili tuweze kuchukua kombe akishirikiana na wafadhili wengine ambao bado wamebaki kule nyumbani.
Asante sana. Hivi tutarajie vijana wale wale hao kutakuwa kikosi kikubwa zaidi sana tofauti na kile ambacho tulizoea?
Ni hawa hawa kwa sababu ni kile kikosi ambao mmekizoea, labda kutakuwa tu mapungufu kwa sababu mikataba ya wengine imekwisha, wamesharudi kwenye timu zao za kawaida na inabidi pengine tusajili wachezaji wengine, na kama hatujasajili ina maana kitakuwa kikosi hiki hiki.
ASKU tumezoea ASKU kwa kukuza vipaji, tukuzoea ASKU kwa kusajili, kwa sababu vijana ambao wanasajiliwa wanakuwa na vurugu sana, hata kufika kwenye mazoezi wanakuwa watoro zaidi. Je, tusubirie usajili au tutaendelea na ule msimu wetu wa kukuza vipaji vya vijana hapa hapa nyumbani?
Nimesema kwamba vyote yawezekana. Mfumo ambao tulionao sasa hivi ni kukuza vipaji, lakini pia kusajili, kwa sababu wale ambao tunasajili wanakuja kuwapa wale ambao tunakuza vipaji, wanawapa nguvu. Ndio maana tunaenda na mfumo wote yote miwili.
Asante sana mheshimiwa, labda nikuache kwa muda wako, niseme tu neno la mwisho kwa mashabiki wa ASKU na mashabiki wa SADI TV.
Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru watu wa SADI TV kwa kuja kutuoji na kusherekea pamoja na sisi, pamoja kwamba tukuwaalika lakini wamejituma wenyewe kuja kutuona. Kwa pamoja na hiyo niseme kwamba kwa mashabiki ninawapa moyo kwamba ligi hii tutafanya vizuri zaidi kwa sababu mambo yote yanaendana na ufadhili, na mfadhili ametuahidi kwamba mambo yatakuwa mazuri, vifaa atatuma na atashirikiana na wafadhili wengine ili kuweza kutuwezesha ili tufanye vizuri zaidi. Mimi naamini kwamba kombe tutaleta hapa O3 katika ligi ambayo tutaianza hapa karibuni.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Asante sana.
Mungu akubariki baba.
Na mimi niwashukuru zaidi.
Asante sana.
Okay.
Mpenzi mtazamaji wa SADI TV, katika kipindi cha Mchaka Mchaka ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, na tushaongea na mwenyekiti wa ASKU, na hapa ametuambia mengi zaidi sana, kutuambia kuwa mechi ya msimu huu kombe ni nyumbani. Kikubwa tu ukitaka kufahamu mengi zaidi, subscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata updates hapa nyumbani. ASKU mwaka huu tunachukua ubingwa. Unatania kama unatania, subscribe hapo uone matukio makubwa.